Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF lipo kwenye mchakato wa kuanzisha ligi kuu ya soka wanawake pamoja na ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kuanzia mwezi Agosti mwaka huu. Hayo yamebainishwa na Rais wa TFF Jamal Malinzi akati akisoma taarifa kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho uliofanyika jijini Tanga.
Jamal Malinzi wakati akisoma taarifa kwa wajumbe wa
Amesema tayari mchakato wa kupata
Hayo yamebainishwa na rais wa shirikisho hilo Jamal Malinzi wakati akisoma taarifa kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho hilo unaofanyika jijini hapa. Amesema tayari mchakato wa kupata wadhamini wa ligi ya wanawake unaendelea pamoja na ligi ya vijana chini ya miaka 20 baada ya mashindano ya kombe la uhai kukwama.
Tunatarajia kupata mdhamini kwa ajili ya ligi kuu ya wanawake ambayo tutaianza mwaka huu. Pia tutapata udhamini kwa ajili ya ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20 mwaka huu. Kufufuliwa kwa kombe la shirikisho kwa kushirikiana na mdhamini Azam Sports, kombe la shirikisho limefufuliwa na kuboreshwa. Kwa mwaka huu tumeanza na timu 64. Ili kupanua wigo wa ushiriki wa mikoa kwa misimu ya usoni, timu mabingwa wa mikoa yani RCL tutaangalia uwezekano wa kuzishirikisha.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza amewataka wadau pamoja na shirikisho hilo kutilia mkazo soka la wanawake kutokana na umuhimu uliopo wa michezo kuwa ni ajira.
Na kwa miongo kadhaa, kila rais anayeingia madarakani amekuwa na mwelekeo wa kupenda mchezo wa soka. Tukitambua kwamba soka ni fursa kubwa ya uchumi, basi mawazo na fikra zetu tuelekeze kwenye soka la uchumi.
Wakizungumzia kupungua kwa mwamko wa jamii kuangalia soka la hapa nchini, baadhi ya washiriki wamesema umechangiwa na hali ngumu ya uchumi na timu kutofanya vizuri.
Kuna mambo mengi sana ambayo mimi kama mimi kwa muono wangu ni kwamba kwanza matokeo hasa ya timu zenyewe sio ya kuridhisha kiasi cha kwamba imefikia mahali wapenzi wale wanaopenda mchezo wa soka wanakuwa hawapo tena kwenye ile mood ya kuja kuangalia mpira. Wala hata ule mwamko kuja kuangalia mpira pia umepungua.
Hamasa inaweza ikapungua, kwa maana watu wasije mpirani. Moja, hali ya uchumi ikawa labda ya watu sio nzuri. Pili, unaweza ukakuta kutokana na hali ya sasa hivi mipira inaonyeshwa kwenye TV na wengine wana opt kwenda kwenye TV badala ya kutazama mpira.
Nikiripoti kutoka Tanga ni mwanamichezo wako Hassan Hashim wa Channel 10.